Piga kambi katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, kutatua mizozo ya ardhi ambayo imekumba kiwanja cha ndege cha Malindi baada ya mradi wa upanuzi wa uwanja kuzinduliwa. Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi, Gershom Otachi, akiandamana na naibu mwenyekiti wake Gertrude Nguku, walikutana na watu wanaodai kumiliki ardhi hiyo, maskwota na maafisa wa mamlaka viwanja vya ndege vya Kenya KAA kutafuta suluhisho. Aidha, tume hiyo imeahidi kutathmini vyeti vya ardhi na baadaye kutoa fidia kwa waathiriwa halali.
We are going in a systematic way, and we are working closely with KAA and the ministry in terms of the availability of funds. And after we've done the evaluations, then we deal with the first phase and complete, and then move on to the second phase. So let me not give timelines now, but I think there is a keen desire to really conclude the exercise of compensation. I've actually not dealt with the valuations at all for the land, at all. So it's in the course of this engagement that we will determine which titles actually should be compensated and what is the value.
The reason why we had to have this inquiry is because it is the mandate of NLC to ensure that we verify those who claim, and maybe they did not have a chance to submit their documents. Some of them went to court before they came before us, and the court said they have to come before us.
Kwingineko, mtazamaji, hali